Machungu. Lakini baada ya kazi ya kufanya tafsiri ya mpaka na namna ambavyo uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama msaidizi wake pamoja na makamu wa rais, mlielekeza timu ije uwandani ifanye tafsiri wa majira nukta moja baada ya nyingine na kuona kama ule uhitaji bado upo. Ameongea Waziri Jafo, waziri wa mazingira, kayaongea vizuri, sitaki kuyarudia. Timu ile imefanya kazi ya kutafsiri mpaka wa GN 28 na kubaini maeneo ambayo sasa yamekosa sifa ya kuendelea ndani ya hifadhi yenye hekta 74,412.12, na haya Mheshimiwa Rais alielekeza yarudishwe kwa wananchi. Kazi hiyo imefanywa kupitia mikutano mbalimbali iliyoanza tarehe 6 mwezi wa 11 mpaka tarehe 8 mwezi wa 11 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi hiyo ilifanywa na wataalamu wetu chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu Homera. Na maeneo yaliyobainishwa ambayo sasa ile kamati inatakiwa kwenda kuyapima na kuyapanga vizuri ili wananchi wale wamilikishwe, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini kwa kutumia ardhi yao. Sasa maeneo yale, kwa sababu wananchi wameongezewa kuingia kule kihalali, na kama alivyosema naibu waziri Silinde kwamba lazima sheria zitakwenda kuangaliwa, vijiji vile vitakuwa registered na vitatambulika. Sasa wananchi wale wanaokwenda kule watakwenda kumilikishwa maeneo yao kwa kuwawekea mpango mzuri wa matumizi ya ardhi na kila mmoja apate hati yake. Sasa wataondokana na ile mikopo ya vikundi, wataondokana na ile mikopo ya asilimia 10, lakini watapata mikopo kutumia mabenki yetu kwa kutumia zile hati za hakimiliki watakazokwenda kupewa. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na washukuru na kuwapongeza timu ya wataalamu, lakini kwa kuwashirikisha wananchi, kazi ya kubaini mipaka ili wananchi wawe salama katika maeneo yao imefanyika. Jumla ya mawe 413 kwa mujibu wa taarifa za tarehe 6 mwezi wa kwanza 2023 yamekamilika kusimikwa katika ardhi. Changamoto tunayoipata Mheshimiwa Waziri Mkuu, hasa katika eneo la Imalila Songwe, kuna watu wanaharibu zile beacon. Beacon zile zimewekwa ili kutambulisha au kubainisha mipaka ya maeneo ambayo watu wameruhusiwa kukaa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili wasibugudhiwe na yale ambayo hawaruhusiwi kuingia. Na mawe yale yako mita 500 500, lakini wananchi wa Imala Songwe wanaharibu beacon zile, wameshavunja kama mara mbili na wataalamu wanazirudishia tena. Niwaombe wananchi, dhamira njema ya Mheshimiwa Rais tusiharibu. Ameridhia mmeongezewa maeneo, ameridhia mpaka ubainishwe, mkuza uwekwe ili kutenganisha hifadhi na wananchi. Sasa nia njema ile msiharibu, kwa sababu ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais kutaka nyinyi muishi kwa amani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Mheshimiwa Rais alituelekeza kutambua, tunajua kuna watu waliokuwa wanamiliki maeneo kisheria, kulikuwa na hati miliki za kudumu, zile hati za miaka 33, 66 na 99 zilikuwa hati 66 kisheria zilikuwa zinatambulika, lakini kulikuwa na hati miliki za kimila 206 zilikuwa zinatambulika.